Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye mwezi 20 sasa kukamilisha 10 la pili insha Allahu taala, kwa kikao cha 20 katika vikao vya maelezo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionao, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Saumu na subira. Subira nini? Na subira huingia kwenye pande zote. Subira, asabru yakunu ala alahkami alqadariya alkauniya, subira huwa kwa hukumu za kikadari za kilimwengu. Wa yakunu ala alahkami alqadariya alshar'iyya, na huwa ni katika hukumu za kadari za kisheria, kadari za kisheria na kadari za kilimwengu. Asabru, subira, ndugu zanguni, naqidhul jaz'i, ni kinyume na babaiko. Babaiko kinyume chake subira. Sabara yasbiru sabran, kwa kusurufu hiki kilma. Wa aslu sabri, na msingi asili ya subira, alhabsu, ni kufunga. Wa kullu man habasa shay'an, kila alofunga kitu, faqad sabarahu, hakika amekisubiria. Haya yametajwa safha 706 katika Sihah liljauhari, na vile vile Lisanul Arab ya Ibn Mandhur safha 437 juzu ya 4. Kisheria subira, na tuko kwenye mwezi wa subira, ielewe subira. As-sabru huwa habsu nafsi an maharimillah, ni kuifunga nafsi na maharamisho ya Mwenyezi Mungu. Jifunge na maharamisho na uko kwenye mwezi wa heshima. Wa habsuha ala faraidhihi, na kuifunga nafsi juu ya faradhi zake. Ifunge nafsi yako kwenye yote aliyoyafaradhisha Mwenyezi Mungu. Wa habsuha ani tasakhuti washikayati liaqdarihi, na kufunga nafsi na kukasirika na kushitakia kadari za Mungu. Haya yako kwenye risala ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya kumwandikia mmoja wa ndugu zake, safha 18. Vile vile kumesemwa as-sabru habsu nafsi, subira kuifunga nafsi, ala ma yaktadhihi al-aqlu wash-shar'u, kwa lenye kuhukumiwa na akili na sharia, au fi ma yaktadhiyani habsahuma, au kwa yenye kuhukumiwa na kufungwa kwake hivyo vitu viwili. Haya ni Ar-Raghib al-Asfahani katika Mufradatu Alfadhi al-Quran safha 474. Wa qaribun minhu, ukaribu wa maana ya subra ni taarifa ya Ibnul Qayyim alivyosema, as-sabru subira, biannahu, kuwa hilo la subira, thabatul qalbi ala al-ahkami al-qadariyati wash-shar'iyya, ni moyo kuthubutu katika hukumu za Mungu za kadari na za kisheria. Haya yako katika Ar-Ruh safha 241 Libni al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Na katika subira kwenye taarifi ya Al-Jurjani safha 131 asema as-sabru subira tarku shakwa, ni kuwata kushitakia, min alamil balwa, matungu ya balaa, li ghairi llahi, kushitakia si kwa Mungu, la ila llahi, sio kunshitakia Mungu, atakiwa unshitakia Mungu, si nshitakia si kwa Mungu. Kwa hivyo sasa mimi na wewe tuelewe kitu kimoja. Lima sumia sabru sabra, kwa nini subira kuitwa subira, kuitwa subra? Haka Abu Bakr ibn al-Ambari an baadhi al-ulama, ametoa hikaya kwa kupokea Ibn al-Ambar kwa baadhi ya ulama kuwasema sumia sabru sabra, subira imeitwa kwa jina la subira, lianna tamarrurahu fil qalbi, kwa sababu utungu wake kwenye moyo, wa izajahu linnafsi, na babaiko lake kwenye nafsi, katamarruri subri, kama utungu wa subiri. Kwa hivyo subiri kula mpaka uwe na subira. As-sabru huwa dawau lmur, subiri ni dawa utungu, almarufu fil fami, julikanao kwenye mdomo. Undhuru nihaya, tazama kwa maana subra, an-nihaya fi gharibi alhadith libni al-Athir, volume ya 4 safha 317. Pia angalia Dhammu lhawa libni al-Jawzi safha 58. Umar ibn Abdul Aziz siku moja uko juu ya mimbar akawa anasema haya: ma an'ama Allahu ala abdin, hakuneemesha Allah mja, ni'matan, kuneemesha neema, Fantazaaha minhu, kisha akaitukua ile neema kwake. Faawadhahu makana mantazaa minhu sabra, akaweka pale pahala alipotukua ile neema yake akaweka subira kwa huwa alontukulia neema. Illa kana maawadhahu khairan, isipokuwa kile badali alichompa Mungu ni kheri kwa kupewa subira, mimma ntazaa minhu, kuliko kile alichokitukua. Kisha Mtume sallallahu alayhi, kisha huyu bwana Umar bin Abdul Aziz akasoma innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si jambo lingine, Mwenyezi Mungu huwalipa venye kusubiri, hulipwa venye kusubiri ujura wao bila hisabu. 10 Suratu Zumar. Angalia kitabu Sabri wa Thawab libn Abi Dunya safha 30. Ibrahimu Taimi inayasema ma min abdi, hakuna mja, wahaba Allahu lahu sabran ala aladha, Mungu akampa subira juu ya maudhi, wa sabran ala albalai, akampa subira juu ya balaa, wa sabran ala almasaibi, akampa na subira juu ya misiba. Illa waqad utiya, isipokuwa mja huwa amepewa afdala, kitu ambacho ni bora kabisa, ma utiyahu ahadan, hajapewa yoyote, baada alimani billah, baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Haya katika asabru wathawabu alayhi libni abi dunya. Sasa ikiwa kuna ahkamu alqadariya alkauniya ni haya, nasoma wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljuni, ahkamu alqadariya alkauniya. Kuna ahkamu alqadariya shar'iyya, nshati kuve na subra, swala nshati kuve na subra, wastainu bisabri wassalat. Saumu lazima uwe na subra, na subra ni utungu ndugu zanguni, maana lazima ukae kuwata mazoea ya kula vipindi vyote, maanake sisi ni vipindi vitatu siku hizi, si ula vipindi vyote, masaa 24 huchafuna tu. Sasa nkuyakacha yote hayo uketi mtana nzima mpaka jioni ndio uruhusike kula. Bila subra huwezi. Na waweza wewe ukenda pahala para faragha popote subira ikakutoka, lakini kwa kuwa mjuzi ni Mungu wa kumjua aliyefunga, basi ataka subira. Mwenyezi Mungu atuveshe subra kwenye ibada hii ambayo si rahisi hivyo, ni mtu kustahimili na kusubiri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.